Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi na ambaye ni ametuma jeshi lake hapa, na tumekuwa na jeshi la FARDC, tunaishukuru sana, na nimeshukuru kiongozi ambaye ameniteua kupambana vita hivi, na hivi tunafika kwenye Makobola, mji wa Makobola ambaye kwenye kibao cha Masai, na hivi tunaendelea Uvira kuondoa adui katika mji wa Uvira hadi na Bukavu. Okay, merci.
Hapa ni ku localité ya Iamba Makobola, njo hapa hivi tuko na commandant politique na kijana hapa.
Naam, ujambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu katika jioni ya leo kabisa, tukupashe kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini na kwenye uwanja wa vita. Nina matumaini yangu ya kwamba Christmas imeweza kupita salama kwako, tukiwa tayari kabisa ni jioni ya saa 11 ya jioni kwenda saa 12 hapa Afrika, lakini wale ambao kwa Marekani ni saa 6 ya mchana. Karibu sana, mimi naitwa ni Muteba naye kupa taarifa za habari kila wakati, kwa sababu uweze kujua kila ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa, channel hii inaitwa ni Muteba TV. Endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata taarifa kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana, mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako nayezidi kukupa habari motomoto na uchambuzi na kila ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumekuletea habari nyingi sana jioni ya leo, habari za ushindi ya Makobola zote mbili, Makobola ya kwanza inayopatikana kwenye zone ya Uvira, lakini na Makobola ya pili inayopatikana kwenye zone ya Fizi. Mambo yamekuja kuwa hatari sana baada ya kichapo kikali cha wazalendo kuchapa M23 na kusambuka pamoja na FARDC kuweza kusambua wote, kuweza kuwakimbiza kabisa na kuelekea kwanza kukimbia kwenda mbali sana na maeneo hayo. Kifupi tunasema kwamba eneo zote ambapo Makobola, Swima, wapi kote wazalendo wameshadhibiti na M23 wakikimbilia sehemu za Uvira. Mimi naitwa ni Muteba anayezidi kupa kila kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo hapa ni ya kwamba sehemu za Goma magari za M23 yameingia kwenye ambiscade, ndugu msikilizaji, mtego mkali ambao ulikuwa umetegwa huko kwenye barabara kubwa kabisa ya Rutshuru. Endelea kufuatana na mimi, nitakwambia mapambano yanayoendelea leo siku ya Christmas. Wengine wako kwenye mapambano makali, wengine wako kwenye raha, wengine wako kwenye matatizo. Basi tuweze kuwapa pole wote ambao wapo kwenye matatizo siku ya leo ya Christmas. Lakini pia bado kabisa Masisi vikosi bado vinaendelea kupambana na waasi wa M23. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako nayezidi kupata taarifa moto moto na uchambuzi unaopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza ndugu msikilizaji, fanya tu hapo kama kusubscribe, finya tu hapo unapozidi kusikiliza taarifa, sikiliza taarifa ukisha jabone. Inapendeza sana kwa sababu ikiwezekana kama utajabone hautakuwa unapata taarifa zetu hasa zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuwasalimie wote wanaotufuatilia wakiwa Marekani, tuwafuatilie wote wanaotufuatilia wakiwa Canada, wote ambao wako Australia, wote ambao wako France, wako Belgique, wako sehemu nyingi sana duniani na Afrika kwa ujumla, ikiwa Burundi, Kongo, Tanzania, hata Uganda, Rwanda, popote ambapo wanazungumza Kiswahili pale Lubumbashi tunawapata sana channel ya Muteba TV. Hebu tuandikie tufuatilie kutoka wapi ili tuweze kuongea na kukuandikia na kuambia kila wakati mahali unapotufuatilia. Channel ni Muteba TV. Namba zetu za simu ni hizo hapo. Leo ni bado tarehe 25, le 25 Décembre 2025, Noël siku ya leo, na matumaini wengi wameishiba, na uwe makini sana siku ya leo, kuna kwaga vifo vingi kwa sababu wengi wanakuta wanakwenda kwenye masherehe mbalimbali, wanakuwa kwenye maeneo yani wanajiburudisha tu, wanaokunywa, wanaofurahi, yani leo ni siku ya hatari sana.
Nafikiri hata unapotufuatilia hapa wengine wameshakula vizuri, wameshiba. Tuwatakie sherehe njema kwa wale wanaosherehekea, kwa sababu ni sikukuu nzuri kubwa zaidi dunia kwa ujumla. Tuweze kuwakaribisha na tuwashukuru wote wanaozidi kutufuatilia tangu tulivyoanza mwaka huu na mpaka sasa, tuko pamoja, tuko pamoja. Karibu sana tukupe kile ambacho kinachoendelea. Hebu tupate kwanza kibao kidogo tu, kawimbo kadogo kutoka studio zetu hapa za Muteba TV. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Usibanduke, onja kwanza ka muziki kidogo haka ambako tumekuandalia, ili tukupe sasa kile ambacho kinachoendelea baada ya makobola na mambo mengine kugombolewa na raha zikiendelea kwenye uwanja wa vita. Tutakuja kurejea. Huu ni muziki rasmi kabisa kwa watu wote wa Christmas, lakini ni kwa huzuni kwa wale wote ambao tuko nao pia kwenye uwanja wa vita. Karibu sikiliza muziki kidogo, tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu za habari.
Oh la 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 la, oh la la, Nazanatife ya Kongo Depuis 1996, Banyarwanda mnatwatake ya kutumba tendela bana Brown tendele bana bawambaka veto tendele ese makana kilwa nina ese mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango Kongo he Kongo.
Na barabara kabisa, endelea kusikiliza muziki ambao tunaozidi kuburudisha hapa mwisho wa mwaka, na siku ya leo ni 11 Desemba 2026 ambayo ni Noeli. Muziki wa kijana wetu unaweza ukamsupport kwenye YouTube yake hapa, ambapo tayari kuna jina lake ambalo tumeandika hapa. Endelea kuandika tu hapo, utapata kwenye YouTube. Kijana wetu bado anajitafuta, lakini pia ameweza kuimba vizuri sana kwa kugomboa nchi yetu na vita inayoendelea. Endelea kusikiliza muziki huu kabisa, na ukizidi kuburudika mahali ulipo, bado tuna taarifa nyingi ambazo tumekuandalia kama kawaida. Na kama hutaki kusikiliza muziki, basi unaweza ukapita tu ukausukuma ukapita nyuma, basi na wewe ukaendeleza na taarifa zetu za habari. Lakini ni vyema kuendelea kusikiliza ili uweze kuburudika.
Debout Congolais, ini parle fort. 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 Bana Goma, bana Bukavu, bana Fizi, parle fort. Kamanyola, Luba Bembe, Bafulelo, ona vile balishatake Bukavu balishatake, twende Goma balishatake, Kamanyola balishatake, Chilombo uko naona, Presida uko naona, Chilombo uko naona, ama uko nafanya sambla mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango Kongo he Kongo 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 Kongo he
Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na matumaini umeweza kuburudika hapo na muziki wa kijana wetu, lakini unaweza ukaandika tu kwenye YouTube ukapata chaneli yake na utazidi kumsupport na yeye pia, kwa sababu anafanya kazi nzuri ya kuimba ili kuweza kusensibilize watu na kila ambacho kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuendelee na taarifa zetu za habari. Karibu sana tukupe habari kamili zinazotoka hapa chaneli yetu ya Muteba TV. Tunaanza taarifa zetu moja kwa moja bila kuchelewa sehemu za Makobola. Makobola ya kwanza, Makobola ya pili, Swima, wapi wapi pote, milima yote. Hali ni hatari. Masasi inayoendelea kule sio mchezo, na wazalendo wamefanikiwa kabisa kukamata miji yote ya Makobola, Makobola ya kwanza, Makobola ya pili, na hivyo hapo kwenye daraja kuelekea Uvira. Tuambie watu wa Uvira ya kwamba mwache mambo ya kusikiliza M23, wazalendo wanakuja na FARDC wanakuja, hali itakuwa hatari hapo. Endapo wazalendo wataingia, hatutaki mtu kutoka barabarani. Na hatutaki mtu kutoka barabarani hapo Uvira, kwa sababu lazima Uvira itarejea sasa hivi tunapozungumza hapa, kwa sababu moto unaokuja kule ni moto ambao kwa nguvu, na wazalendo na FARDC wameahidi lazima wataingia paka Bukavu. Kwa hiyo mwaka huu kabla hujaisha, tunajua matumaini yapo mazuri sana, watafika popote. Kwa hiyo na sidhani kama mtatoka nje, kwa sababu mlio ambao utakuwepo wa masasi, ukishaona wazalendo wanaingia, watu wanakuwa wengi nyuma nini, hapo hivyo hakuna vita. Hapo hivyo hakuna vita. Kwenye kwa vita kunaka raia ambaye anaweza akafika kabisa na akafata nyuma ya mzalendo, hapana. Kwa hiyo ni risasi watu, mji utabakia wazi. Kwa hiyo tunawatahadharisha mapema kwamba Uvira, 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 wazalendo wanakuja Uvira, FARDC wanakuja Uvira kuja sasa kugomboa miji yetu, kwa sababu Mnyarwanda hana nguvu ya kupambana na vikosi vyetu vya FARDC. Hebu tupate taarifa kutoka Kamanyola Makobola. Kamanyola ishaingia mkinywa na tutaigomboa tena na Kamanyola yote, kwa sababu ishaingia mkinywa sana siku hizi ni Makobola. Makobola hapo Mboko kote ni wazalendo. Kwa hiyo tupate taarifa kutoka kwa wazalendo kabisa moja kwa moja kutoka pale Makobola, usikize wanachokizungumza na ambacho ujumbe ambao wanatuma hata kwa raia na watu wote. Raia wote tukae kimya, tusubirie wazalendo wetu wanafanya kazi njema kwenye uwanja wa vita. Mimi naitwa ni Muteba, mtangazaji wako ambaye anayezidi kukupa taarifa moto moto kutoka hapa channel ya Muteba TV. Endelea kusubscribe. Tazama wazalendo, nitakuja kurejea kwenye channel yako ya Muteba TV. Usibanduke.
Waba Winston Makufuri ambaye nimetumwa kwa mapambano naye kiongozi mkuu Alex Mwamba Dunia ambaye ni coordinator wa RADE ndani ya Sud Kivu. Na hivi mimi ndimi jemedari ambaye ametumwa kwa mapambano pamoja na jeshi langu liko hapa na lingine limekusha kuwa mbele. Tunapiga adui, tunafukuza adui. Alafu nataka kuambia ya kwamba raia watulie, watulie kabisa, raia itulie. Tunaendelea na mapambano, na kwa shukrani zetu tunashukuru Chef de l'Etat ambaye ni Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi na ambaye ni ametuma jeshi lake hapa. Na tumekuwa na jeshi la FARDC, tunashukuru sana, na nimeshukuru kiongozi ambaye ameniteua kupambana vita hivi. Na hivi tunafika kwenye Makobola, mji wa Makobola ambaye kwenye kibao cha Masai, na hivi tunaendelea Uvira kuondoa adui katika mji wa Uvira hadi na Bukavu. Okay, merci.
Hapa ni kulokalite ya Iamba. Ya Iamba Makobola. Njoo hapa hivi tuko na komanda politique na kijana hapa.
Komanda Brigade Nyenyezi Emmanuel.
Sisi hapa.
Komanda Brigade Nyenyezi Emmanuel.
Sisi hapa wote. Makobola pale, Makobola ilikuwa ikishikwa na masiafu ya Bwana Kagame, tumeishambulia kwa sasa tuko Makobola.
Naam kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, kama tunavyoendelea na taarifa zetu za habari, hapo ni Makobola, Mboko, Swima, sijui wapi, sijui wapi, kote wazalendo. Na tunavyoongea hapa M23 wanazidi kufunga mirago na kukimbilia Uvira, na wanapokuja Uvira tutawafuata na huko na kipigo kitatembea mwanzo mwisho. Kama kawaida tumeweza kuwatahadharisha kabisa raia wote wa Uvira. Pokeeni wazalendo, mushirikiane na wazalendo, Lazima wazalendo watakuja hapo na FARDC, Uvira inarudi tu muda sio mrefu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na wale wote ambao wako Burundi mnatufuatilia channel yetu ya Muteba TV, wakimbizi mliokimbia mtarejea Uvira bila shida, na wote ambao mliokimbia Baraka mtarudia. Hakuna M23 kwa avance mbele, M23 anarudishwa nyuma. Nafikiri taarifa zetu zingine zenye zilipita tulikurushia kila kitu hapa, matukio yote uliyaona. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV, lakini pia tukamate habari zingine za Goma, sababu tunakupa habari za Nord Kivu na Sud Kivu zote, miji yote tunakusanya mahali popote ambapo risasi linapiga au linapigwa, lazima Muteba TV akanyage pale na akwambie taarifa. Na kama ni mara yako ya kwanza, endelea kujabone, subscribe ndani ya channel ya Muteba TV uzidi kupata yote yanayoendelea kwenye uwanja wa vita. Goma, mashambulizi makali sana ambayo yamefanywa na vikosi vya wazalendo, lakini pia na baadhi ya FARDC ambao wamefanya ambiskade kubwa sana ya kuwavamia msafara mrefu wa M23 uliokuwa unaelekea huko Rutshuru. Wameweza kuwapiga vibaya, magari yamebomoka. Magari yamebomoka huko Rutshuru, ndugu msikilizaji, tunavyoongea hapa asubuhi ya leo Christmas 11 na hiyo ndio habari ambayo tumeweza kukupa, kipigo kitakatifu ambacho tumeweza kukipata hapo. Sasa mapambano yaliweza kuendelea kabisa zaidi ya masaa ya kutosha hapo. Baada ya ambiskade hiyo, magari ya M23 zilichomwa hapo, msafara ukawaka moto, lakini pia isitoshe na habari zikawa hatari sana, mapambano yakaendelea kabisa leo la 25. Noeli walikulia kwenye mapambano hapo kwenye vita. Ilikuwa nyama zao, chai, wali, ilikuwa ni masasi tu leo le 25 maeneo hayo ya Rutshuru, ndugu msikilizaji na mtazamaji, Rutshuru kwenda Goma, barabara kubwa. Lakini maeneo mengine ya Masisi bado mapambano yanaendelea leo tena le 25 Christmas, siku ya leo au Noel tunavyozidi kuzoea kuita sisi wa Kongo tunaita Noel. Noel. Kwa hiyo vita iliweza kuendeleza huko Masisi. Ni hatari sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako ya Muteba TV. Tuambie tu ya kwamba wazalendo watakuja pote na FARDC watakuja huku tukisubiri M23 watoke Mkongo le premier. Kama watoki, kipigo kitakatifu kitaendelea kwenye uwanja wa vita, kwa sababu vikosi vyenyewe viko kwenye mafro sasa hivi sio vikosi vya mchezo kwamba watatania. Ni vikosi hatari vinavyofanya kazi ya ukweli, ambavyo vimejiandaa kweli kupigana. Sio wale FARDC wa kukimbia au ambao wamekuja, sio wale wa kukimbia. Wale waliokimbia ni wale waliokula pesa wakaona hawataweza, lakini hawa hata wengi wao hata Kiswahili hawajui, ni Malingala tu na lugha za asilia huko. Kwa hiyo tuendelee na taarifa zetu za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, tuandikie unatufuatilia kutoka wapi. Lakini wale wote ambao kwa Marekani tunawasalimia sana, na endeleeni kujabone kwenye channel yako ya Muteba TV. Kama unatufuatilia kwenye TV yako, remote yako unaweza ukajabone tu pale. Ukalike kwenye remote yako. Mambo yakawa mazuri sana. Ni vyema sana mnapotufuatilia watu 15,000 personnes, ma viewers 15,000, natakiwa na wote ambao hawajajabone pia mnakuwa hivyo hivyo, pia inakuwa inapendeza sana. Wote ambao tumemaliza nao mwaka salama kabisa, tumevuka na sisi tukupe pole wewe ambaye Noel imeweza kukukuta kwenye uwanja wa vita, Noel imekukuta huko ukimbizini, Noel imekukuta huko hospitalini, Noel imekukuta kabisa umefungwa. Basi pole sana ndugu yangu, bora uzima na matatizo yote yataisha. Maeneo popote tuweze kuwapa pole wa ndugu zetu ambao wameweza kupata majanga makali sana, waliokimbilia Burundi, wakimbizi wote tunawapa pole sana, na pia tunazidi kushukuru serikali ya Burundi kwa kuweza kuchunga watu wanaopatikana maeneo hayo ya Burundi. Lakini pia tuweze kuwapa pole watu ambao wanapatikana Bukavu, Goma, sehemu zote za vita, Nord Kivu na Sud Kivu, tuwape pole sana. Muteba TV tuko pamoja na nyinyi mwanzo mwisho, mpaka kieleweke hapa, mpaka miji yote irejee mikononi mwa wazalendo. Mimi sina la ziada kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako ya Muteba TV. Nikuachie kibao hiki, mziki huu wa kijana wetu ambaye bado ameweza kupiga kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kumsupport kwenye YouTube channel yake, nitakuwekea hapa moja kwa moja, kama hivi tumeandika hapo, andika tu hiyo jina hapo moja kwa moja utampata kwenye channel yake, ili uzidi kufuata nyimbo anazozidi kuziimba. Kijana wetu bado anajitafuta kabisa, msupport na yeye kwa sababu anaimbia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chao. Kibao chake hicho na kuachia, bakio nasikiliza muziki.
La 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 la, la la, Natif ya Congo depuis 1996 Banyarwanda mnatwatake ya kutumba tendela bana Brown tendele bana bawambaka beto tendele ese makana kilwa nina ese mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango Kongo he Kongo, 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 Kongo he Kongo. Debout Congolais, ini parle fort. Debout Congolais, ini parle fort.
Debout Congolais, ini parle fort. Debout Congolais, ini parle fort.
Bana Goma, bana Bukavu, bana Fizi,
Ini, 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 parle fort.
Kamanyola, Lubabembe, Bafulelo,
Ini, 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 parle fort.
ona vile balishatake Bukavu balishatake, twende Goma balishatake, Kamanyola balishatake, Chilombo he uko naona, Presida he uko naona, Chilombo he uko naona, ama uko nafanya sambla mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango mboka he mboka ya biso mboka pona nini mwatake yango Kongo he Kongo, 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 Kongo he Kongo.